Sasa hivi tuko kwenye muda ambao kila mtu anatazama mafanikio yake. Yaani kila mtu akikaa hivi anayaona mafanikio yake yalipo na anajiambia kabisa kwamba hapa ili nifanikiwe, nifikie pale ninapopataka, natakiwa nifanye kazi. Na ndio maana hata kazi ambazo mara nyingi tumekuwa tukiona kama wanaume ndo wanafanya, sasa hivi hadi wanawake unakutana nao na wanafanya na wanafanya kwa ubunifu mkubwa sana. Kama wewe umepita pita mtandaoni, utakuwa umekutana na video ya mrembo ambaye anafanya kazi za taxi mtandao. Mnaita ku request, kampuni ziko tofauti tofauti na yeye anafanya kazi hizo. Na moja kati ya kitu ambacho nilikutana nacho kina trend ni baada ya mtu mmoja ku request kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi. Sasa huyu ni mrembo ambaye anajishughulisha na shughuli hizo za taxi mtandao na of course ana ubunifu mkubwa sana ndani ya gari yake. Nikamtafuta nikasema tupige naye story, anaitwa Harry the Driver. Of course leo nimepata bahati ya kukutana na Harry the Driver.
The driver.
Mambo, you good?
Poa, uko fresh? Niko fresh kabisa.
Unakuja kama Fantasy unakataa, unakuja kama Harry the Driver.
Ari the driver, mimi ndo mwenye.
You good?
I'm very fine, thank you.
You look fine by the way.
Thank you.
Yo, girl, girl. Kwa mtu asiyekufahamu ndo anakuona kwa mara ya kwanza, Harry ni nani?
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia kwenye biashara ya taxi mtandao?
Okay. Story ni ndefu kidogo, nitajaribu kuifupisha.
Nina muda.
Una muda?
Yeah.
Of course, nishawahi kufanya vitu vingi sana kwenye maisha mpaka nikaja kuangukia hapa hapa nilipo. Na sio pabaya, ni pazuri. I'm very happy to do this. Ni kitu ambacho nakifurahia. Nishawahi kuajiriwa baada ya kumaliza chuo, wakati hata nikiwa chuo, nishawahi kufanya biashara tofauti tofauti, zikaanguka, zikainuka. Nishakuwa winga Kariakoo, you know?
Safi.
Yeah. So nishawahi kufanya vitu vingi sana. Katika kufanya hivyo vitu vingi kujitafuta, kuna kipindi baada ya kuwinga Kariakoo, nilipata pesa. Hiyo pesa niliyoipata niliitumia kama nauli kwenda China. So nilivyokuwa, yes, nilikuwa na winga Kariakoo.
Ah.
So ile pesa kidogo niliyoipata niliamua niende kuwinga China. Umeona?
Ah, iwe sasa unachukua bidhaa China unaleta huku.
China, of course, yeah, sina mtaji, yani naenda kule, lakini watu wanaagiza vitu nikiwa kule.
Ah, ndio ile agiza na mimi.
Yeah. Ilikuwa inaitwa Nitume Popote. So nilikuwa nafanya ile, nimeenda nimerudi, nimeenda nimerudi, yani ikawa inaendelea inakuwa inakuwa inakuwa, nimeenda nimerudi kama mara nne. Then bahati nzuri Mungu akanijalia nikapata a friend kule ambaye akawa ni kama business partner.
Anakutumia mzigo.
Of course, yeah, akawa ananitumia mzigo. Kwa hiyo nikashift kutoka kwenye kuwinga, nikawa sasa nafanya biashara direct kabisa, biashara rasmi.
Rasmi.
Kwa hiyo ule mzigo ambao yeye alikuwa anautuma huku Tanzania, ilibidi mimi nifungue store Kariakoo. Nilikuwa nimespecify kwenye mawigi, nilikuwa na supply kwa jumla, mtaa wa Mafia na Jangwani. So nilikuwa nauza nywele na supply nywele, biashara ilikuwa inaenda vizuri, anatuma mzigo, mimi nauza kwa uaminifu kabisa, namtumia pesa yake na vitu kama hivyo. So it turns out, baada kama ya mwaka mmoja vitu vikabadilika. Yeah, unajua kwenye maisha katika kupambana kuna muda mwingine tunakutana na changamoto. Watu wengine waga wanasema shetani anakuwa amekupiga na vitu kama hivyo, yeah. So kuna kipindi kilikuwa ni kigumu, yani unaelewa maana ya kipindi kigumu, kigumu sana kwenye maisha yangu.
Biashara iliyumba.
Biashara iliyumba. Biashara iliyumba, kuna hasara nilipata, kuna pesa zilipotea, yani ni vitu, mlundikano wa vitu vingi vilitokea kwa wakati mmoja. Umeona? Ikaathiri mpaka afya yangu ya akili. So by the time biashara ikawa inaenda inapotea, inaharibika, inashuka, vitu vinaharibika, yani vitu kama hivyo. Hiyo tena story ya biashara kupotea, how it happened, pia na yenyewe ni story ndefu sana, lakini just know that biashara ile ilikufa. Umeona?
Okay.
Yeah, kwa biashara ile ilivyokufa it traumatized me kwa sababu ilikuwa ni biashara ambayo imenitoa from A to B. Hata gari yangu ya kwanza mimi nimeinunua kutoka kwenye hiyo biashara. Yaani ilikuwa ni biashara ambayo ilikuwa inanipa pesa nzuri.
Inakupa pesa.
Yes. Ilikuwa inanifanya nahudumia familia vizuri. I can pay my bills, naweza kufanya vitu tofauti tofauti, investment na vitu kama hivyo. Lakini yeah, vitu kama hivyo vinatokea. So ilivyotokea hiyo kama nilivyokuambia, iliniathiri afya yangu ya akili na niliumwa almost miezi 8 9. Yeah, I was admitted Mawenzi, nililazwa kabisa.
Really?
Yaani ile afya ya akili ilikuwa yani ile yenyewe ya kuumwa kabisa. Umeona?
Pole sana.
Yeah, thank you so much. So nilivyoumwa, nilivyopona nikarudi Dar, Nikawa sawa, nimepona, afya yangu ya akili imekaa sawa, lakini I'm not happy. Kila nani nawaza sasa nirudi wapi? Nirudi Kariakoo, nitafute ajira, kwa sababu pia mimi na bachelor. I have a bachelor degree in housing and infrastructure planning. Yeah, nilisoma pale Ardhi University.
Oh, that's nice.
So nilikuwa na options nyingi za kufanya. Au niongeze degree, au nifanye masters, nifanye nini, yani options zilikuwa nyingi nyingi. Sikuwa na furaha ndani. Siku nyingine nalala, naamka, nalia, nikikumbuka what I had. Imagine mtu ambaye alikuwa anafanya transactions za milioni 40, milioni 50, and now that you have nothing. It's crazy.
I feel you. I feel you.
Yeah. So kwa vile sasa sikuwa na furaha, nilienda sokoni kama mara mbili mara tatu, kutana na washikaji wangu ambao tulikuwa tunashirikiana kwenye biashara na nini, lakini bado yani ilikuwa hainiingia akilini, yani ilikuwa bado I don't feel myself. So kuna daktari ambaye alikuwa pia na yeye ananisaidia, alinishauri kwamba kwa sababu unatumia muda mrefu sana kukaa mwenyewe, you are very lonely, hebu try to meet people, just walk out, go out, ongea na watu, piga story. And the good thing, mimi ni extreme extrovert, yani mimi sioni aibu kuongea na watu, hivyo tu kama hivyo. So akaniambia just use your energy kuongea na watu, itakusaidia pia kurecover vizuri.
Okay.
So yeah. So baadaye ndo ikaja hii idea kwamba okay, sasa hao watu mimi nitakutana nao wapi? Ndo yeah, so it turned out kwamba okay, maybe nisajili taxi mtandao, then wale watu watakao kuwa wana request wanaingia kwenye gari, mi wale nitakuwa napiga nao story, ndo watakuwa washikaji wangu, tutaongea, tutafanya nini na nini na nini.
Oh, now I understand.
That was the main purpose. It was not even about money. Yani haikuwa kabisa. Kwanza mimi sikujua kama hii taxi mtandao itanilipa.
Itakupa pesa.
Nilishazoea mabiashara makubwa. Kwa hiyo yani kusema taxi mtandao nauli sometimes 3,000, 5,000.
So idea ya taxi mtandao wewe ilikujia mwenyewe au ni mtu ali kushare idea?
Yani baada ya daktari kuniambia kwamba go out, ongea na watu nini na nini, ilikuja mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo nikasema au ni nanili.
Ukawaza tu taxi mtandao.
Sababu pia napenda kuendesha gari.
Oh yeah, that's nice.
Yeah. Ko nikasema au nifanye hii taxi mtandao kwa sababu si watu wana request, anaingia mtu anashuka, anaingia mtu anashuka, anaingia mtu anashuka. So yeah, nikaenda nikasajili and yeah, akawa anaingia watu, kila mtu akija ana story yake.
Na mood zake.
Yani yeye ana mood zake, mwingine ana story ngumu kuliko yangu, and I'm like, oh God, I'm sorry.
So umeitumia kama therapy.
Hey, it was the therapy, yani that was the main purpose. Kwa nikafanya yeah.
That's nice, man.
Nikafanya ndani ya mwezi mmoja, I was so happy. Yani unaelewa mtu ana furaha. Narudi nyumbani, my heart is free, I'm very calm. Hela sio nyingi, but I'm okay. Yani I'm enjoying doing this.
Amani ya moyo.
Yani nina amani, yani ile ilopitiliza.
So sasa hivi una muda gani unafanya hii kazi?
Sasa hivi ni mwaka tayari. Yeah.
Mwaka.
So sasa ndo nataka nikuelezee. Lengo ilikuwa ni kwamba baada ya kupona, baada ya hiyo miezi miwili nirudi tu ni nani nifanye kitu kingine. Lakini sasa nilivyofanya nikagundua kwamba kumbe it's not even about the therapy only.
Money.
Na hela ipo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, mimi kwa sababu nilikuwa siamini kwamba kuna hela nzuri hivyo, umeona? Kwa hiyo nilivyofanya ndani ya hiyo miezi miwili nina amani, nina furaha na kumbe hela ipo bado napata. Okay, I was like, okay, let me yeah.
Wanasema kuua ndege wawili kwa jiwe moja.
So I kept on doing it, nikaipenda sana na nikawa very addicted. Yani napenda.
Okay.
Unaelewa, kati ya watu ambao wanaipenda kazi yao, mimi ni namba moja. Yani napenda sana. I can't wait to wake up to do this.
Oh yeah, unaamka saa 11, saa 10 kila siku.
Yani saa 10, yeah, every day saa 10 naamka. Ko yani huwa nina furaha sana.
Okay.
Na kila siku nakutana na watu tofauti. Sikumbuki, wachache sana waga wanajirudia.
Oh yeah.
Kila muda nakutana na watu tofauti tofauti. I make new friends, new connection, new deals. Yani it's amazing doing this.
Yeah, I can feel you. I can feel.
Yeah, so I'm so happy. Ko waga wanasema muda mwingine changamoto inakuwa ni opportunity.
Oh yeah.
Changamoto hiyo ya kuisawazisha afya yangu ya akili imebadilika, imekuwa ni sehemu yangu ya biashara.
Mental health. Na kupata marafiki wapya kila siku.
And yeah, marafiki wapya, making money, and yeah, I'm here now.
Okay, tunaweza tukazungumzia tukaskip part zote mpaka tukaja kwenye part ambayo wewe unafurahia kazi yako. Lakini tuanze huku wazo lilikoanzia. Hari, unawaza kuingia kwenye taxi mtandao, lakini wanawake wanaofanya hii kazi ni wachache sana.
Exactly.
Kwanza ilikuhit vipi kwamba okay, naingia lakini wanaume ndo wengi, lakini pia baada ya kuingia mapokeo ya watu, mtu ka request anakuja anakuta ni mwanamke ambaye anaendesha.
Yeah, nadhani ni kwa Tanzania. Unajua mimi nimesafiri safiri kidogo nchi mbalimbali. Huko kwa wenzetu it's normal kwa mwanamke kufanya hiyo. Lakini kwa hapa Tanzania watu wengi walikuwa wanashangaa. Watu wengi hata sasa hivi bado. Yaani mtu akiingia, ni wachache ambao tayari washa experience dereva mwanamke. Watu wakiingia they're like, okay, dereva wa kike utaendesha vizuri kweli, yeah.
It's you.
Lakini wengine wanakuwa excited kwamba usalama ni mkubwa zaidi, wana amani, yeah.
Wanajua wanawake barabarani wako makini.
Kuna watu nishai kuwabeba watoto wao shule and they are like wananipigia tena privately kwamba okay, yani mimi nina amani kwa vile ni mwanamke unawabeba wanangu, ina maana usalama ni mkubwa zaidi, yeah.
Upo ya.
So kabla kurudi kwenye swali lako, kabla sijaingia pia nilifanya research. Yeah, nilipigia pigia watu ambao wanafanya, nikauliza how ipoje, inaendaje, usalama upoje. Na the good thing ni kwa sababu tunatumia hizo platforms za application, usalama upo. And sometimes ukikaa kwenye foleni wanakutumia message, are you okay? Kwa nini ume yeah.
Oh, kwa mwanamke tu hata kwa mwanamume?
No, kwa dereva yoyote ukikaa kwenye foleni muda mrefu wana check nini unahitaji kuna nili kufatwa, umekwama nini, umekabwa, yani kuna tatizo lolote unaweza ukatoa taarifa pale kama kuna changamoto umekutana nayo.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo pia ina maana usalama ni upo, usalama ni mkubwa.
Upo.
Lakini pia ya mwanzoni ndo nilikuwa na kesha wakati naanza.
Oh, ulikuwa unakesha?
Yeah.
Ulikuwa unakesha kwa sababu ya kukutana na watu sasa, au ilikuwa kwa sababu ya pesa?
Excitement tu ya kuweza kufanya. Yeah, ila baadaye nikaona ngoja nitengeneze ratiba yangu vizuri. Nadhani kuamka hiyo saa 10 kukaa mpaka saa 4 saa 3 imekuwa ni nzuri zaidi kuliko kukesha kwa upande wangu mimi, yeah.
Okay. Harry, niambie kuhusiana na changamoto kubwa ambayo umewahi kukutana nayo hadi ukasema okay, yani disappointment kwa mteja aloingia akakukuta wewe ni mwanamke. Kitu alichokisema au kitu alichokifanya ambacho mpaka leo unakikumbuka unasema lakini ile ilini disappoint.
Okay. Nyakati ngumu ni mbili nimeweza kukutana nazo. Tena hii moja ni just one month back. Mteja alinijibu vibaya. Na yeye sasa sijui alikuwa amevurugwa. Unaona hivi Goba huku kuna baadhi ya maeneo ramani zake hazijawekwa vizuri kwenye master plan. Kwa hiyo ina maana ukisema uifuate unaweza ukapotea. Unashangaa umefika sehemu wanakuambia sijui in 2 meters turn right. Kumbe mbele kuna mto. Come on.
Oh.
Yeah, kwa hiyo ina maana hiyo njia haifanyeje?
Haitoi.
Haipitiki, haitoki. So inabidi umpigie mteja, anaweza akakupa ushirikiano kwa sababu yeye ndo anakaa kule, atakuelekeza kwamba okay, hapo usipite, pita huku, ya.
Anajua njia.
So kuna mteja nilimpigia hiyo one month back, nikamuuliza, "Hey, hello, mambo vipi?" And I was very fine, yani unaona namchangamkia mteja wangu, mimi wateja wangu nawapenda.
I know.
Nikamuuliza, "Vipi? Nipo hapa sehemu fulani, nifuate ramani au unanielekeza?" Akaniambia hivi, "Fuata makalio yako."
Wa kike wa kiume?
Wa kiume. Come on, alafu mimi ni msichana, alafu akanijibu hivyo. So I was like, sasa huyu hata sijaenda kumchukua. Kanijibu hivyo kweli, yeah, I felt bad.
Tushaanza hivi.
Lakini it's okay.
Uli cancel au ulimfuata?
Changamoto kazini. Sikuweza kumfuata kwa sababu yani sasa and the fact hata hatujaonana umenijibu hivyo, tukionana itakuwa sio nzuri. Na mimi pale nilikuwa nishakwama na yeye amekujibu hivyo, unaendaje? Kwa hiyo I had to report pale. Unaweza ukaandika kwenye application, unaweza ukaandika kwamba mteja kamenijibu vibaya, siwezi kumserve, au labda nina changamoto na gari yangu imenizimia au nini, unatoa tu sababu. It's okay to cancel.
Kama sisi tukitaka kucancel kwamba dereva ameniambia ni cancel au ananiambia nimlipe nje ya
Na wewe pia, yeah. Yes, dereva na abiria wote mna option ya kucancel kama huwezi kuifanya. Una hofu na usalama wako, just cancel. Nyingine kipindi kile na kesha nishawahi kukutana nayo. Nishawahi kukutana na mtu mlevi. Na hizo ndo nyingi za usiku ambazo zinakuwaga sio nzuri.
Usiku hiyo.
Nishawahi kukutana na mtu mlevi ambaye sasa yeye alikuwa amerequest kutokea Masaki kule. Kwanza alikuwa na gari. Ina maana kaacha gari yake pale na yeye anahofia yeye kwa sababu amelewa na nini hawezi kuendesha.
Kwa sababu ya usalama wake mwenyewe.
Kwa sasa amerequest, mimi nimemfuata pale ndo anafunga funga gari yake nini. Anamaliza kufunga gari, kaangusha ufunguo. Yaani hakuwa kwenye akili yake. Kwa mimi nikamsaidia, nikachukua ule ufunguo wake, nikamwambia ni unaenda wapi? Na yeye akaniambia fuata ramani. Umeona? Kwa akaingia kwenye gari tukaenda Segerea.
Tabata huko.
Tumeenda Tabata Segerea. Tunafika kule Segerea namwambia tumefika. Anafungua gari. Anasema hapa sio nyumbani. I was, come on man. Si umeniambia nifuate ramani ndo tuko hapa. Kwa nilichokifanya nikamwambia hauna hata ndugu mpigie hapo mimi niongee naye. Yeah. Kwa ndo akampigia mke wake. Imagine ni saa 9 usiku.
Hiyo ni alfajiri tena.
Oh my God. Yeah, ni saa 9 usiku inaelekea saa 10. Yeye ni mwanaume, yupo na mimi dereva wa kike. Then akaniambia Yule mke wake bahati nzuri alikuwa ni mwelewa.
Nilitaka niseme reaction yake.
Reaction yake, na mimi I was so scared, nikamwambia huyu mwanamke asije akanifikiria vibaya, maskini ya Mungu. Kwa hiyo nikampigia, bana, mimi ni dereva huyu amerequest, nimemleta mpaka huku, sasa hapa tuko Segerea, lakini naona hajielewi, amelewa. Ni nyumbani ni wapi? Wewe unaweza ukanipa ushirikiano unielekeze? Akamwambia jamani, pole, sisi tunakaa Mbweni. That was it.
Mbweni.
Yeah, akaniambia sisi tunakaa Mbweni. Huyu amekule, akaniambia dada, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Just wasiliana na mimi, mimi nitakuelekeza mpaka ufike. That woman was very nice. Kwa hiyo nikananili, akanielekeza, akanitumia live location. Basi jamaa yupo nyuma amelala. Kwa hiyo mimi nawasiliana na mke wake sasa.
Ukawa unawasiliana na mke sasa. Okay.
Nikampeleka mpaka nanili, nikampeleka mpaka Mbweni. Tulivyofika and she was very thankful, akafurahi, akashukuru, akaniambia dada, mimi nashukuru tu umemfikisha. Huyu mimi nitadili naye mwenyewe. And she paid me well. Alinipa na asante ya usumbufu. Alinilipa ile ya kutoka Masaki kwenda Segerea, ya kutoka Segerea kwenda Mbweni, na ya asante pia akaniongezea.
That's nice. That's nice.
Yeah, so yeah, that was good.
Na ilikuwa ni mwisho wa trip yako siku hiyo?
Na ndio ilikuwa ya mwisho.
Kwa kweli, kwa isingeweza kuendelea.
Ilikuwa ya mwisho. Baada hapo nikaenda tu nyumbani kupumzika. But hiyo ndo challenge kubwa. Nyingine sijai kukutana na challenge yoyote kusema nimekabwa au nimeibiwa au nimetaka kutekwa, until hiyo scenario ambayo unasema ya Moshi, na yenyewe kidogo ilikuwa ya tofauti.
Okay, hiyo ya Moshi tutakuja. Kuna mwanamke aliwahi ku request akakukuta wewe akakuonyesha attitude ambazo sio nzuri?
Ehe, sasa mwanamke kuna mwanaume alishawahi kurequest, ana request ana cancel. Aka request tena ana cancel, inazidi kuja kwangu. Nadhani eneo hilo dereva nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako.
So nikampigia, nikamwambia mbona una request una cancel, una request una cancel? Mimi sielewi. Akaniambia hivi, mimi nipo na girlfriend wangu. Girlfriend wangu hataki dereva wa kike. Ndio maana kila nikirequest naona inakuja kwako. Nikamwambia okay, basi subiri nitoke eneo hili ndio request.
Request.
Kwa hiyo akasubiri kama dakika 5, aka request ikaja tena kwangu.
Gari ilikuwa moja.
Gari ilikuwa moja. Kwa hiyo akaniambia hivi, dada, basi naomba tu uje. Nisamee kwa usumbufu uje. Okay, mimi I was okay. Nikaenda nikawachukua. Kwa nilivyofika pale yule dada ndo alikuwa na attitude. Baby kaa nyuma. Mimi nitakaa mbele.
Sangekaa naye nyuma. Kwani shida nini?
Kwa akakaa nyuma, nikakaa mbele. Mimi I was very quiet. Hivyo nikawaacha wakafika, lakini I don't know kwa nini alikuwa anajifikiria hivyo. Labda alikuwa na experience mbaya na dereva wa kike.
Au ana insecurities tu.
Ana insecurities, yeah.
Lakini ni huyo mmoja tu.
Ni huyo tu.
Okay.
Wengine they are happy. Unajua watu wanafuraha kumuona mwanamke ni mpambanaji, mwanamke anafanya. This is not easy, darling.
I know. Ndio maana nikakwambia njoo tuongee.
Yani sio rahisi. It's just that mimi hata madereva wenzangu waga wananiuliza, mbona wewe unaifurahia sana? Mbona ni kama una enjoy, wewe unafanyaje? Mimi I love it. Mimi nafurahi.
Okay.
Imenisaidia kwanza. And another thing, hivyo ninapokutana na watu na enjoy zaidi.
Alafu still ni therapy kwako.
Ni therapy bado. Yeah.
Nafikiri ndio maana unafurahia zaidi.
Nafurahia sana sana sana.
Okay. Kwa mtu asiyefahamu, ukiingia kwenye gari ya Harry the driver, unakutana na maji, anakupatia maji ya kunywa, kuna free wifi.
Yeah.
Sivyo?
Exactly.
Ehe, lakini pia kuna pipi, mambo ya candy candy unakutana nayo huko ndani.
Yeah.
Hiyo ilikuwaje ukawaza kuweka free wifi kwenye gari yako, maji unagawa na pipi pia?
Nadhani ni ubunifu tu katika kuongeza thamani kwenye biashara yako. Namkumbuka Ruge Mutahaba, nilikuwa napenda sana kuhudhuria nanili zake, semina zake.
Semina.
Kuna moja kati ya semina ambazo alishawahi kutufundisha ilikuwa ni kuongeza thamani kwenye biashara yako. Wote tunauza maembe, wote tunauza matikiti. Unaweka nini kwenye hilo tikiti lako? Pilipili yako na chumvi yako umeiongezea nini? Kwa biashara inaweza ikawa moja, lakini ile thamani ambayo unaiongeza kwenye biashara yako inaweza ikakufanya ukawa tofauti zaidi. Na imagine hivi ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo mimi naviweka, lakini vinawafanya wateja waendelee kunirecommend, vinawafanya wateja waendelee kunipenda zaidi, wanipigie simu zaidi na kunipa kazi nyingi zaidi. Hata situmii gharama nyingi. Hata kwenye comment huku niliposti Instagram naona watu wananiambia hivi, kwa hela gani ambayo unapata Bolt wewe unaweza kuweka vitu vyote hivi? Au huyu tumpe muda tu ataacha. Darling, nitaweka vingi zaidi.
Na najua hawakujua story ya kwamba hii umeitumia kama therapy.
Yeah. Pia siwezi kuwalaumu, maybe hawajui. Ila pia kitu kingine, hivi vitu ninavyovitumia they are very cheap. Alafu hata situmii hela yangu ya mfukoni. Every day mimi napata tip.
Oh, I love that.
Sio chini ya 10,000 every day.
I love that.
I love that.
Nadhani kwa madereva wengi wa kike, every day tip nazopata sio chini ya 10,000.
Na tips zinatoka kwa wanaume, wanawake?
Sana sana wanaume.
That's bad. That's bad.
Sana sana wanaume, change ikibaki anakuachia mara nyingi sana, yani huwezi ukapata chini ya 10,000 tip. Sasa haya pipi hizo nanunua sijui 3,000, sijui 4,000. Maji ya kunywa katoni ni 2,500. Wifi lazima niwe nayo, whether mimi ni dereva, mimi mwenyewe I need it.
Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo situmii hela yoyote. Ni ile ninayoachiwa kwa nawapa shukrani wateja wangu.
It's normal thing. Okay.
It's okay.
Wewe unafurahi zaidi ukipata wateja wa rika gani?
Ah, wote tu. Sana, yeah.
Watoto, wakubwa, wazee?
I'm a mix of all characters. Yani mimi mwenyewe unavyokuja na unavyokupokea. Ukiwa una vibe, mimi na vibe.
Unavyotaka na mimi nataka.
Ukitaka tuweke maombi, tuimbe.
Kae kimya.
Ukitaka tukae kimya. Ukitaka tuongee mambo ya biashara, tuongee busara. Ukitaka tuongee mambo ya tena mimi ni dereva ni nani? Ni mtu wa mipango miji, nimesomea, ni professional yangu kabisa. Nikipataga mainjinia, tunaongea kuhusu ujenzi wa barabara, madaraja, nini. I'm in it.
Wallahi. That's nice.
Chochote. Ukitaka tuongelee kuhusu entertainment, yani hapo ndo kabisa. Ukitaka tuongelee kuhusu burudani, sijui mziki, sijui nini. So mtu yoyote.
Oh yeah.
Lakini wazee zaidi kwa sababu kuna busara nyingi waga wananiachia.
Ah, niliona yule mama wa miaka 75 kwenye ndoo.
Yeah, it was very nice, yeah.
Oh yeah.
Kwa nikipata wazee pia inakuwaga nzuri zaidi kwa sababu kuna kitu wananiongezea.
Okay. Hari, tuzungumzie ile trip ambayo ulipata mtu amerequest anaelekea Moshi. Kwanza kwa ufupi tu experience yake mpaka ukaiacha ile trip. Najua zote uliweka mtandaoni, lakini kwa haraka haraka niambie.
Yeah. Kwa haraka haraka. Yeah, ile trip nilipata. Nilipopata ile trip kwa sababu ilikuwa ni experience mpya, nikawa naogopa. Na ndio maana hata sasa hata nilivyopost watu kwa sababu kila mtu ameishangaa, umeona? Yeah, so nilimpigia yule mteja na nikamfuata. Nilivyomfuata yule mteja, wale walikuwa ni wasanii, wana vifaa vyao hivi vya kurekodia, wana mic, wana camera, wana lights, wana kila kitu. Sasa wakaniambia kwamba vifaa vyao ni very expensive na wenyewe hawataki kuriski. Walikuwa watatu, wakaka wawili na mdada mmoja. Walikuwa hawataki kuriski vile vitu, wamchukue mtu ambaye hawamjui, kwa hiyo waka opt kutumia platform kwa sababu ni salama zaidi. Kwa hata nilipofika pale wakasema hamna kucancel, wanataka waende wakiwa ndani ya hiyo hiyo, yani wawe ndani ya platform.
Hela itayokuja ndo hiyo hiyo.
Lakini sasa the fact walikuwa wanataka kuondoka siku hiyo hiyo. Safari ndefu, lazima gari uwe umefanya service, lazima uwe umeangalia vitu vingi kwenye gari, uweze ukatoka hapa hadi Moshi. Yeah. So I had to call my friend Ima, nikampigia, yeye gari yake ilikuwa iko vizuri. Kwa alivyokuja akawahudumia.
Alisema anavyotaka tajiri na mimi ndo nataka.
Yeah. Yeah, kwa sababu dereva mwingine angesema kwamba ah bwana, sasa huko ni mbali tu cancel tuende, lakini yeah, wale wenyewe walikuwa wanataka iwepo hapo hapo kwenye app. Kwa alikuja wakaondoka.
Kwanza si ndo noma hiyo kabisa.
Ni
Si mnavyosimama hela inaongezeka.
inaongezeka.
Oh, okay, kumbe.
Walimlipa vizuri, walimpa na walimuongezea pia.
Oh, that's nice.
Lakini walienda salama na walirudi salama. Ima yupo tayari.
Oh, okay, that's nice.
Yeah. It was okay. Kulikuwa kumbe hamna hata. Unajua Tanzania yetu ni salama sana. Yeah.
Yeah.
Hivyo vitu kusema kuvamiwa na nini haikutokea.
Okay. Ni mambo mengine kabisa. Okay. Kwa haraka haraka kwa mtu ambaye anakutazama Hari, kama ulivyoniambia elimu ipo, ulishaajiriwa, ushajiajiri mwenyewe na pesa ilikuwepo, ila umeitumia hii kama therapy, lakini pia umeona inaingiza pesa, so umeamua kuendelea.
Yeah.
Kwa mtu anayekutazama sasa, msichana mrembo hivi au anatafuta kudanga huko kwenye gari yake, unamwambia nini huyu?
Yeah. No, hamna kitu kama hicho. Mwanamke ambaye ana hiyo mindset ya kusema atafute mwanaume kwenye kupitia hii taksi mtandao hawezi. Hii sio ya warembo. Hii sio ya watu ambao ni nyoronyoro.
Maslay queen.
Hii sio ya maslay queen. Yaani inabidi uwe unajua kukaza kweli kweli. Kwa sababu labda otherwise ina maana kama mtu anafanya hivyo asikaze. Kwa sababu hii yenyewe mpaka upate hela uwe very committed. Hiyo kukesha au kuamka alfajiri na kufanya kazi masaa mengi, huo muda wa kunani unaupata saa ngapi?
Wa kudanga.
Na haya ukisema hata udange, of course tunatongozwa na wateja wanaoingia huko kwenye gari, tunatongozwa every day. Lakini sasa utatembea na wateja wangapi? Kwa siku unapata wateja 10, 8, wakikutongoza wote utawakubali? Na ndio maana mimi nina simu mbili. Nina simu yangu private na ile ya kazi. Ile ya kazi nikimaliza kazi siigusi.
Oh.
Hata ipigwe ifanyeje, kwa sababu ile ni ya kazi tu ya. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho.
Okay.
Mwanamke ambaye anafanya hii kazi anajielewa. Yaani shout out kwa wanawake wote ambao wanafanya taxi mtandao. They are the strongest women ever.
Oh, yeah.
Yeah. Wako vizuri.
Nimeficha sana hii siri bana. Harriet nimesoma naye shule ya msingi bana. So namjua akiwa mdogo sana. Kwa hiyo I'm proud of you bana.
And you are the rich kid.
Wewe ulikuwa ni yule rafiki yangu tajiri.
Ah, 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 ah.
Ah, tranga lako ulikuwa linajaa mwanangu.
Hapana.
Ai, ai, ai.
Huyu ananiharibia tu. So yeah, huyu ni Harriet. Ikitokea unajua taxi mtandao huwezi ukasema msapotini, nyie mta request tu mtamkuta akiwa maeneo yako, mta request mtamkuta.
Na yeah. Keep on requesting, yeah.
So hongera sana, I'm proud of you.
Thank you. Thank you so much.
Fubusa is proud of you.
Thank you. Me too. Labda nikupe maua yako leo. I'm very proud of you. I've been in this industry and I know how hard it is. Lakini you are the best woman. Nadhani katika wanawake bora sasa hivi ambao ni reporters wanafanya vizuri, especially kwenye entertainment. Salute to you. You are doing great.
Hauvutii waya mvimwa.
Mimi niko, yani niko very proud. Jamani, tuko daa huku tunapambana wenzetu. Mnaona mambo makubwa tunayofanya. I'm very proud of you.
Harriet, asante sana bana.
Yeah.
Asante sana kwa kuja, lakini pia kazi njema, kwa sababu kazi yako najua ugumu wake. Mimi sina request pia. Kwa nakutana na moods ninazowapa madereva na wanazonipa, ni kubadilisha.
Exactly, yeah. Kumbe leo una
Kila mtu anazo. Everybody have it.
Yeah, people are going through a lot. It's okay, yeah.
Oh yeah.
So thank you so much for this.
Bana, mimi nataka nikuone una drive huko.
Unataka unione drive? Okay, sawa.
So